Nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu? Ni maneno ya Kristo anapoulizwa na Pilato kama kweli yeye ni mfalme. Wapendwa ndugu zangu, kama tulivyosema tangu mwanzo wa adhimisho la misa yetu hii kwamba tunaadhimisha Dominika ya 34 katika kipindi cha kawaida cha mwaka, Dominika ya mwisho ya mwaka wa kanisa. Mwaka wa kanisa una mambo mengi ambayo tunayashuhudia na kuyashiriki. Unaitwa pia mwaka pamoja na Kristo au mwaka wa liturujia. Mwaka huo kama tulivyosema hata mwaka jana unaanza na Dominika ya kwanza ya Majilio, kwamba kanisa limetuwekea kipindi cha mzunguko wa mwaka mzima tusafiri pamoja na Kristo. Ninyi mliokuwa ambao mnaendelea na kongamano, mtakumbuka aliyewafundisha somo juu ya vijana na dini nyingine, changamoto zinazotokana na dini nyingine, aliwaambia Yesu Kristo alifanya kazi kubwa tatu. Katika kuwepo kwake hapa ulimwenguni alifanya kazi kubwa tatu, kwamba yeye alifanya kazi ya unabii, alifanya kazi ya ukuhani na akawa mtawala. Na kwamba sisi ambao tumebatizwa kwa jina la Kristo tunaalikwa pia kufanya kazi hizo tatu. Ndio utume tunaopewa na kanisa, tunaopaswa kuudhihirisha katika jamii, kwamba nasi tunapaswa kuwa manabii, tunapaswa kushiriki katika ukuhani wa Kristo na tunapaswa kuwa watawala wa ulimwengu. Ili tuweze kuyafanya hayo vema, ni lazima tuwe tumejifunza. Ndugu zangu wapendwa, kwa sababu kwa asili ya adhimisho la leo ni mengi yanayoweza kusemwa, na hata Baba Mtakatifu anapotupatia ujumbe kwa ajili ya siku ya vijana ulimwenguni, na akisema bali wale wamtumainio Bwana kwamba watapiga mbio bila kuchoka, akiendelea kututia matumaini katika maisha yetu kama wahujaji, kama wasafiri hapa ulimwenguni. Hayo tu yangeweza kutosha kuyasema kwa siku ya leo na yakatupatia ujumbe wa kututosheleza. Lakini niwaalike, pamoja na hayo mengi ambayo tungepaswa kuyasema leo, tujikite katika kazi hizo tatu za Yesu Kristo zinazopaswa kuwa pia kazi zetu na utume wetu hapa ulimwenguni. Wapendwa ndugu zangu, kama tunavyotafakarishwa hapa na pale juu ya unabii, kwamba Yesu Kristo alifanya kazi ya unabii, alikuwa mwalimu na anaendelea kuwa mwalimu kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu alisema nitawaletea msaidizi mwingine ambaye ataendelea kuwakumbusha yale niliyowafundisha na kuwafafanulia yale yote yatakayojitokeza katika maisha yenu. Kumbe Yesu Kristo anaendelea kuwa mwalimu. Sisi na hasa mlio wengi, kwa sababu tunaadhimisha pia kilele cha kongamano la vijana, na leo ni siku ya vijana ulimwenguni kote, tunapozungumzia hasa kundi la VIWAWA kwa upande huku kwetu, tujiulize, je, tuko tayari kupokea unabii? Tuko tayari kupokea unabii? Kanisa kwa asili yake huwa ni mwalimu, na ili mtu yeyote afundishe katika kanisa lazima kwanza wamefundishwa. Lazima wamefundishwa. Ndio maana tunapambana mpaka sasa kuhakikisha kwamba hata wale ambao ni walimu katika maeneo yetu kwa nafasi ya ukatekista wafundishwe kwanza, wapelekwe vyuoni. Ili uweze kufundisha imani Katoliki lazima uwe kwanza uwe mwenyewe umefundishwa. Ni lazima. Vinginevyo katika mazingira yanayotubana Unaweza kujiruhusu au kuruhusu wengine wawe walimu, lakini kabla hawajafundishwa. Ni mazingira tu. Kwa kweli kuna ulazima na umuhimu mkubwa sana kwamba tuwe tunafundishwa. Sijui ninyi mlio vijana, mlio wengi vijana, kama mko tayari kufundishwa. Sijui. Je, mko tayari kila tunaposikia kwamba kuna mafundisho kwenda kufundishwa imani Katoliki? Huo ndio unabii. Kupokea mafundisho sahihi ya imani yetu. Mko tayari kweli kupokea mafundisho? Tungekuwa na hakika kama mko tayari kupokea mafundisho, hasa kwa kuangalia katika familia zenu. Mko tayari kuelekezwa? Tuhuma juu yenu ni kwamba vijana wa sasa, sasa sijui wa zamani walikuwaje na watakao kuja watakuwaje, lakini ninyi vijana mliopo sasa mnataka kuwa walimu kabla hamjajifunza. Wazazi wenu na wakubwa wenu wanapotaka kuwaelekeza kitu, mnaonekana nyinyi mnataka kujua kuliko wao, kwamba mpo ambao mnawaambia ninyi kwanza ni wa zamani, yani mambo yenu ya kizamani, yani mnatusumbua tu. Tena mngependa ninyi ndio mwaelekeze wazazi wenu na wakubwa wenu. Hamtaki kutumia zaidi masikio yenu kusikia na kuelekezwa. Ni kweli? Ni kweli au wanawaonea? Mtafakari hilo. Tafakari hilo. Lazima mjifunze kupokea maelekezo. Lazima mjifunze kupokea maelekezo. Na hili tunapaswa kwanza kulienzi katika familia zetu wenyewe. Kuwa tayari kuelekezwa na wazazi na wakubwa wetu katika familia. Kuwa tayari kuelekezwa na wale wanaotuzidi katika mitaa tunayoishi huko katika jamii. Kuwa tayari kuelekezwa na viongozi katika kanisa. Na huko ndiko tutakakosikia sauti ya Kristo. Tupende kusikiliza, tupende kuelekezwa, tupende kuongozwa. Tusiamini kwamba pengine tunafikiri sisi tumesoma kuliko wazazi wetu, kuliko waliotutangulia, na hivi kwamba kwa sababu labda hawakusoma kwa kiwango kikubwa kama sisi, na wengine hawakubahatika kabisa kwenda shule hizi tunazozijua kama shule za kawaida, wana elimu tu ile ya kijamii, tukafikiri kwamba sisi tumewazidi katika kila kitu. Hakuna anayeweza kujua vyote, hayupo. Na kila mmoja anaalikwa kuwa mwanafunzi, kwa sababu tujue kwamba kuna mwingine anayejua kitu zaidi. Kubalini kuelekezwa. Na hili ni wito kwenu vijana kupenda kwenda kwenye mafundisho. Pendeni mafundisho, pendeni kusikiliza, pendeni kuelekezwa. Tunaamini kama mtakuwa mmekwenda kwenye mafundisho mara nyingi, kila kunapokuwa na mafundisho, kuna mikutano, kuna semina, kuna makongamano, kuna washa, kuna mkajitokeza, na hasa haya ambayo yanahusu imani yetu, ndipo mtakapopata utajiri sasa wa imani yenu. Choteni mafundisho pia katika kujisomea Biblia wenyewe na kuitafakari na kusoma vitabu na hata magazeti na nyaraka mbalimbali ambazo zinawajenga katika maisha yenu, hasa maisha ya kiimani. Mpende kuelekezwa, mpende kujifunza, msijiachie tu. Tupende kujifunza na tumsikilize Kristo huyu aliye nabii atufundishe, atufundishe. Tujenge tabia ya kupenda kusikiliza na kujifunza, kujua mambo mapya yanayoweza kujenga maisha yetu hasa kiimani na maadili mema kadiri yanavyoelekezwa na imani yetu. Tupende na tujihimize katika hili. Tujihimize. Ndiyo kujali unabii aliowacha Kristo, na kutoka hapo nasi sasa tuwe manabii. Tuwe manabii. Tukishajichotea hiyo hekima ya kimungu kwa yale tunayosikiliza na kufundishwa, ndiyo hayo tuyapeleke kwa wengine. Huwezi ukatoa usichokuwa nacho. Huwezi ukatoa usichokuwa nacho. Na kama tunavyoangalishwa kwamba ulimwengu wa sasa unataka kuwa mwalimu kuliko kanisa, kuliko wale wanaotuelekeza kutoka maadili mema, kwa kweli lazima tuwe pia makini kuchagua tunasikiliza nini, tunafundishwa nini. Tuwe makini kujua kwamba kipi kilicho kweli na kipi kisichokuwa kweli, na tuenzi hicho ambacho ni cha kweli kinachoelezwa na wale wasiokuwa na nia mbaya. Tunajua kwamba katika ulimwengu huu wapo wengi ambao wanataka kujifanya manabii pia, wakitueleza yale ambayo yanapingana na imani yetu, na ni bahati mbaya kwamba wengi tumeyachangamkia hayo kuliko yale yaliyo ya imani.
Hii ni hatari, hii ni hatari, hii ni hatari. Tumependa kufundishwa na ulimwengu na malimwengu kuliko na imani yetu, yaani kanisa pamoja na vyombo vingine vinavyoweza kutuelekeza yaliyo mema. Tunachoka haraka kusikiliza yaliyo ya maadili mema na yaliyo kweli, lakini tuweza kukesha kusikiliza yale ambayo yanatutoa kwenye imani yetu. Vijana wengi mna simu, wengi mna simu. Jiulize, katika siku nzima yale unayojifunza kutoka kwenye simu yanayoweza kujenga katika imani yako na kwenye maadili mema ni mangapi, na yale ya kipuuzi na kipumbavu ni mangapi? Alafu umetumia muda mwingi kufuatilia yapi na ukaacha yapi? Jiulize hata wewe. Alafu tufanye mabadiliko. Unabii wa Kristo tuenzi. Kama tumesafiri kweli pamoja na Kristo kwa mwaka mzima, tumemsikiliza mara ngapi? Tumempa nafasi kiasi gani atufundishe kupitia maandiko matakatifu na wale wanaotuelekeza kwenye maadili mema? Kuwasikiliza wazazi wenye nia njema na watu wazima wenye nia njema, kuwasikiliza hata marafiki zetu ambao tunajua wanatueleza ukweli. Tunawachoka haraka kuliko upuuzi tunaoweza kuufuatilia. Tubadilike, tubadilike, tujue tuanzie wapi na tutumie muda wetu mwingi wapi zaidi. Yesu Kristo alikuwa pia kuhani na ni kuhani milele. Kuhani ni nani? Huyu ni yule ambaye anatoa sadaka, na kwa Yesu Kristo ametoa sadaka ya pekee, amejitoa yeye mwenyewe kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, ili tuweze kuokoka. Yeye ni ondoleo la dhambi zetu. Na hivi kama kuhani anatualika sisi pia kujali maadhimisho mbalimbali katika kanisa. Adhimisho la kwanza na kuu kabisa likiwa misa takatifu. Wapendwa vijana, hivi ninyi mnashiriki maadhimisho tunayoyafanya, ibada mbalimbali zinazojitokeza? Kama hamjaambiwa, mnatuhumiwa kwamba mnakimbia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kwamba kati ya watu ambao wanakimbia jumuiya, wanaona jumuiya haziwahusu, vijana ni kama kundi la vijana linaongoza. Ni kweli au mnaonewa? Mnakwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo ninyi kwa wingi hivi mlivyo, mnaenda kwenye jumuiya ndogo ndogo? Badilikeni. Tunapomtambua Yesu Kristo kwa kuhani mkuu, kuhani wa milele, tunaalikwa kuenzi maadhimisho na ibada zote zinazofanyika kuanzia jumuiya ndogo ndogo, ibada za Dominika na mengine yote tunayashika kweli. Tulipofikia sasa hivi, viongozi wa jumuiya wakisimama kutuambia mambo, huwa tunafanyaje? Na ninyi mmezidi. Mmezidi. Si ndivyo tulipofikia? Vigangoni kule makatibu wanaposimama kutangaza, tunawasikia. Na tunapovumilia vitu hivi kwenye jumuiya, viongozi wanasema hatuwapokei, tunaenda vigangoni hatuwapokei, tunaenda parokiani hatuwapokei. Viongozi wale wa halmashauri wale wamesema imeshindikana, makatekista tunawapuuza, tunakuja mapadri na maaskofu wanasema, na wenyewe wasema na nyinyi mmepitwa na wakati. Kwa sababu tusipoanza kumsikiliza Mungu ni vigumu kumsikiliza Mungu. Vinginevyo tutamsikiliza kwa kupotoka. Kwa sababu sauti ya Mungu inapitia kwa wanadamu. Kwa hiyo tukimtanguliza Mungu kama tunataka kumsikiliza Mungu, ni lazima kweli tusome neno lake, tusali vizuri, tuwasiliane naye, lakini tuwasikilize wale wanaotumwa na Mungu kwa ajili yetu. Kiongozi wa jumuiya anatumwa na Mungu kuja kuletea jumbe, unampokea? Anamwakilisha Kristo mwenyewe, anamwakilisha kiongozi wa kanisa ulimwenguni, anamwakilisha kiongozi katika jimbo, katika parokia. Tukianza kuwapuuza hawa, tutaishia kumpuuza Baba Mtakatifu na Kristo mwenyewe. Ni ishara hiyo kwamba hutaki kusikiliza anachotuelekeza Kristo. Tuko tayari kuelekezwa, tuko tayari kuongozwa, tunapenda sisi ndio tuongozwe. Wapendwa ndugu zangu, tulipoumbwa Mungu alituweka ulimwenguni ili tuutawale ulimwengu na tuutiishe. Mahali tulipo sasa, kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, ni kama tumetawaliwa sasa. Yaani tunapokea kila kinachoonekana ni maendeleo, na zaidi kiwe cha mzungu, yaani kwa sababu kimetoka nje. Sisemi mzungu paroko wetu hapa, na yeye ni umbo lako. Kikiwa cha mzungu kinaonekana hicho ndio kizuri kuliko vingine vyote.
Yaani kwa sababu wale tunajua wameendelea katika kila kitu, tunapokea chochote kinapingana na mila zetu, kinapingana na mafundisho ya kanisa, cha muhimu kimetoka huku tunakipokea kama. Matokeo yake badala ya kutawaliwa na Kristo, tumetawaliwa na ulimwengu, tumetawaliwa na sayansi. Hii ni balaa. Na tujue sayansi inachofanya sasa hivi inapambana kwa kila namna kuhakikisha Mungu anatoka huko ulimwenguni abaki huko huko mbinguni. Wanasema Mungu anafujo. Unajua Mungu anajipenda sana. Yaani Mungu kwa kweli ana matatizo. Kwa nini? Yeye anatawala mbinguni, tumemwachia anatawala kule mbinguni, si hatupo. Anatufuata fuata huku duniani kufanya nini? Mara tuletee amri, sina maelekezo, sina vitu gani na vitisho, mtakwenda motoni. Sasa tutengeneze mazingira ambayo Mungu asiwepo ulimwenguni. Ndicho kinachotafutwa sasa hivi. Na ninyi vijana mnatafutwa kwa namna ya pekee. Kuna vivutio vingi vinavyozaliwa kila siku, kila siku kivutio cha kukufanya usitafakari mambo ya Mungu, utafakari mambo ya kiulimwengu. Tanzania sasa hivi kitu ambacho kimetuchukulia muda ni Simba na Yanga. Yaani watu wanaweza kujadiliana Simba na Yanga kuanzia asubuhi mpaka na hawaishi. Hawaishi. Haya yote yanatufanya tunapojadili Simba na Yanga, huo muda wote hatuwezi kumwazia Mungu kwa sababu kule si Mungu hayupo. Tunataja wachezaji na makocha, huyu katimuliwa, si kafanyaje, huyu nini? Ndio ubaya ubwela. Yaani kuna vivutio vingi vingi vingi. Na nakumbuka ilikuwa Ijumaa Kuu, kulikuwa na mechi ya Simba na Yanga. Ilikuwa Ijumaa Kuu au ilikuwa Jumamosi Kuu, sikumbuki. Mwaka huu ilikuwa Ijumaa Kuu au Jumamosi? Kipimo cha kwamba watu wangeenda kanisani au wangeenda uwanjani. Uwanja ulijaa. Walikuwa ni Wakatoliki wengi wamo mle ndani. Na kwa nini mechi ipangwe siku zile? Wakijua kabisa ni tukio la pekee kwa Wakristo. Shetani yupo. Shetani yupo. Na anafanya kazi yake. Kwa hiyo kuna vivutio vingi vingi vingi, yani vinavyopangwa kututoa kwenye mawazo ya kimungu na kutupeleka kwenye mawazo ya kimungu. Na ulimwengu sasa hivi umetutawala badala ya sisi kuutawala. Yaani tunakimbizana kila mara tu. Ndio maana hata maisha yetu haya tunakimbizana kutafuta pesa, au fanya hivi biashara hivi. Yaani tuko busy, tunatoka jasho wakati wote, hakuna muda wa mapumziko kwa sababu ulimwengu unatupeleka mchaka mchaka. Yaani tunataka tufanye kila kitu tukimalize, yani kama vile kesho kuna kufa. Kusiwe kabisa na nafasi ya Mungu. Kwa hiyo badala ya sisi kuutawala ulimwengu, ulimwengu unatutawala. Na ni kwa nini? Kwa sababu jitihada zilizopo zinazofanyika ni kuhakikisha kama Mungu atabaki huku ulimwenguni awepo, lakini kama aliyezimia hivi. Najua kuna watu wanaugua, wanapata shida, anaweza kukaa kwenye mashine hata miaka, anapumulia mashine. Yaani yupo. Kwa hiyo hata Mungu abaki hivyo, yaani kama tumemfungia mashine huko mahali fulani, hatuhusu kwa chochote. Haongei chochote, hafanyi chochote, yuko pale. Tena inawezekana Mungu sivyo tunayemlisha sisi wakati mwingine. Tunataka tumtengeneze Mungu alipo. Na ulimwengu unajitahidi kutengeneza kitu. Vijana tuamke, tupende kutawaliwa na Kristo. Tumtambue kwamba Kristo ndiye mfalme wetu, ndiye mtawala wetu, ndiye kiongozi wetu. Na kumtambua kwetu si kwa maneno tu, si kwa sababu watu wametuambia kanisa linasema leo tunafanya sherehe ya Kristo mfalme. Sema hivi, Kristo mimi ni mfalme wangu kwa namna gani? Sasa lazima ujipime. Ninaposema Yesu Kristo ni mfalme, ananitawala katika kitu gani? Pengine tumemwacha pembeni, tunataka kujitawala wenyewe. Yaani nataka kile ninachokitaka mimi ndicho kifanyike, si anachotaka mtawala wangu. Na ndivyo tunavyoishi tulio wengi. Nataka mimi ninachotaka ndio kifanyike. Hii ni hatari. Ni hatari. Hatutaki kutawaliwa na Mungu. Hatutaki kutawaliwa. Sasa tukubali kutawaliwa na Kristo. Leo hii tumtangaze Kristo kama ni mfalme wetu, kwa sababu ndiye anayenielekeza maisha yangu yote. Kwa kweli nikiangalia amri za Mungu nazishika, amri za kanisa nazishika, yale yanayoelekezwa na kanisa ndio ninayofanya, kwa sababu Kristo anajitokeza pia kwa njia hiyo. Kwa hiyo kweli natawaliwa na Kristo, ndiye anayenielekeza cha kufanya, na mimi ni mtii kwa Kristo. Hapo ndio tunaweza kumtangaza Kristo kama ni mfalme wetu. Na sisi tumesafiri na Kristo katika mwaka pamoja na Kristo, mwaka wa kanisa, kuanzia kipindi cha Majilio mpaka leo. Tumemuona huyu Yesu Kristo, tumemuonja huyu Yesu Kristo, tumemsikiliza huyu Yesu Kristo.
Sasa je, leo kweli tunaweza kusimama kwamba na kusema kwamba nimetambua kwamba kwa kweli kumbe Kristo ni mfalme, huyu ndiye anayeniongoza, huyu ndiye mtawala, kwa sababu katika kusafiri kwangu nimemuona hivi, nimemuelewa hivi, nimemfahamu hivi, nimeshuhudia hiki na hiki, nimeonja hiki na hiki, na leo hii nasimama, sio kwa sababu kanisa tu limetualika tuadhimishe pamoja kwamba kumtangaza Yesu kama Yesu Kristo kama mfalme wa mbingu na ulimwengu au mbingu na dunia, kwamba ni mfalme wetu, lakini huyu ni mfalme wangu mimi. Ila wewe mfalme wetu, inabidi wewe mfalme wa kila mmoja. Mimi ndiyo kiongozi wangu, ndiye mtawala wangu, na tumkabidhi maisha yetu. Tukubali kuelekezwa. Tutakapokubali kuelekezwa na Kristo, ndipo hata sisi sasa tuweza kuonja huo ufalme, nasi tutaweza kuitawala dunia kwa mfano wa Kristo mwenyewe, na tunaweza kuwasaidia wengine ambao wamepotoka katika kutaka kujitawala, hawataki tena kutawaliwa na Kristo, hawataki kuwa chini ya Kristo. Wapendwa vijana, hizi siku ambazo mmekaa hapa katika kongamano lenu, naamini mmepata mengi ya kujifunza ambayo yatawasaidia ninyi wenyewe kwa maisha yenu, lakini pia mnatumwa kama manabii kwenda kuyatangaza zaidi sana kwa maisha yenu yatakavyobadilika. Yaani ukitoka hapa kwenye kongamano alafu ukafika kule, kama tulivyosema siku ya ufunguzi, ukafika kule nyumbani usiwe na cha pekee ambacho watu watakushangaa, inawezekana ulipoteza muda. Kwanza utoke kuna sura nzuri, wewe unatabasamu tabasamu. Ulitoka huko umenuna, unarudi tena umenuna. Wewe ufike unaonyesha kafuraha furaha. Umetoka unafikiri umetoka kwenye msiba. Kama umetoka kwenye mazishi. Na wengine nafikiri kweli umetoka mnang'aa zaidi. Yaani wakushangae kwanza wajue kwamba ukuwepo. Wakuone kama ukuwepo. Halafu ili kujipima kama wewe kweli ni wa maana na wa muhimu kwenye familia, uone watakavyokupokea. Ukiona kila mmoja anasikitika kukuona, ujue ni balaa limerudi. Walifurahi kwamba ukuwepo. Yaani kipindi ambacho ukuwepo ilikuwa ni sherehe. Sasa umerudi, matatizo yameanza, ujichunguze. Uone utakavyopokelewa. Ukiona watu wanasema, "Yeah, sasa hapa hatari," au unaona kila mmoja anakukimbia, ujue basi wewe ujipime kwanza kama wanakuonaje pale nyumbani. Hata kama hawajasema chochote, ujipime tu mwenyewe. Lakini wewe unaona kukimbilia kama walikuwa wamekukumbuka, ujue kumbe una kitu cha pekee ambacho unacho katika familia. Lakini sasa ukifika pale pamoja na sura ya tabasamu, uso wa tabasamu na kuonyesha kama una furaha, kuna ulichokipeleka, tunachotarajia zaidi, familia yako na wale utakao kukutana nao watafaidi nini? Inawezekana ukawa umekariri mambo ya kwenda kuambia, inawezekana umeelewa mambo ya kwenda kuwafikisha, kuwapelekea kama ujumbe, tulikutana na hiki, tuliona hiki. Unaweza ukaishia kusema tulipiga picha. Yaani unaenda kupiga picha, ulisafiri unaenda kupiga picha. Ulichorudi nacho cha maana ni kitu gani? Umejifunza nini? Hiyo itakuwa ni hatua nyingine ya pili. Lakini hatua ambayo naitarajia zaidi na ninaitamani zaidi, mabadiliko ya maisha yako. Uwe mwalimu zaidi sana kwa maisha yako. Kila anayekuona apate cha kujifunza kutoka kwako kwamba kweli umekaa na Kristo kwa siku hizi takriban 3-4 hivi, na umerudi na kitu cha pekee ambacho kinabadilisha maisha yako na kiwe chachu ya kubadilisha maisha ya wengine. Vijana, msiwe na hofu na msiwe na woga wa kusema ukweli, kukemea maovu. Inawezekana kati yenu mko watu wazuri kabisa kwa wale ambao ni wazuri, lakini mnashindwa kufikisha ule uzuri mlionao kwa sababu mnaonea aibu Injili, mnaonea aibu habari njema, mnasita sita kuwakemea wale wanaotenda maovu. Kama mlifuatilia mimi kwenye semina, hizi semina zilizokuwa ninatoa au mafundisho nilikuwa natoa, mimi sikuwa nazunguka. Kama kitu ni kibaya, ukiseme kwamba ni kibaya. Kama kitu ni chema, kiwe chema kweli. Tusibaki hapo katikati tuna yumba yumba. Kama ni mambo ya kukemea, kemea. Awe rafiki yako, awe nani yako, awe nani yako, mwambie hiki kitu ni kibaya. Hiki kitu ni kibaya. Sasa tanionaje? Unajua, chagua kati ya Kristo na huyo ambaye anaweza kaangamia kwa sababu yako kusema ukweli wewe. Tuwe manabii katika ulimwengu wa kusimamia ukweli na kusema ukweli bila kupepesa macho. Lakini zaidi sana katika maisha kuna watu ambao wangeweza kufanya vizuri kabisa. Wangeweza kufanya vizuri. Wangeweza kufanya vizuri.
Tunapomlinganisha Pilato na Veronika, Veronika katika vituo vya njia ya msalaba, Pilato anamhukumu Yesu ingawa haoni kosa lake. Veronika anapangusa uso wa Yesu. Naambiwa mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronika anajua analopaswa kulitenda na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi ya watu. Pilato angeweza kufanya vile, anajua ukweli, lakini anaogopa macho ya watu. Wapo vijana wengi ambao kuna wakati wanatenda dhambi kwa sababu wanawaonea aibu wale wanaowashawishi kutenda dhambi. Yaani yeye angeweza kujisimamia, asingefanya dhambi, asingekuwa maisha na maisha namna hii, lakini kwa sababu anaona sasa atanionaje, anakubali kutenda dhambi au anaanguka katika kufuata mfano mbaya wa maisha kwa sababu anaogopa mwenzake atamwonaje, watu watamwonaje. Tuchukue nafasi ya Veronika, tusiwe kama Pilato na uoga wake, tuwe Veronika na ushujaa wake wa kufanya kile kilicho chema, hata kama wengine wote wataona kwamba nimepitwa na wakati, sijui nini. Nilikuwa nasema juu ya kuvaa, naambia juu ya kuvaa. Hii mitindo ya kuvaa ambayo tunaokota mitaani, wengine wameiga kwa sababu anasema kama wengine wote wamevaa hivi, mimi nikivaa hivi watanionaje? Sasa wengine wanavaa nusu uchi, wewe unavaa robo tatu uchi. Unaacha robo ndio umejifunika. Ili sasa uonekane wewe yani umeenda na wakati kuliko wao. Kwa kuogopa tu wengine watanionaje? Namna za kusuka. Namna za kusuka. Hivi wenye nywele zao kabisa siku hizi ni wangapi? Wasio na nywele za kuazima ni wangapi? Ni wangapi? Sababu wengine wote wako hivi na mimi inabidi niwe hivi. Kwa sababu gani? Tusiishi maisha ya kukopa, tusiishi maisha ya kuazima, tusiishi maisha ya maonesho, tuishi maisha yetu yaliyoadilika. Si kila unachokiona uondoke nacho. Jiulize kwanza, kwa nini nifanye hivi na ina faida gani na hasara gani? Sisi ni binadamu, Mungu ametujalia akili, utashi na uchaguzi. Tumwombe Kristo ambaye ni mfalme wetu aendelee kukubali kutuvumilia, kuendelea kutuongoza na kutuelekeza. Lakini tuombe neema kubwa zaidi ya mabadiliko, ili nasi tuweze kuwa manabii, tuweze kupeleka habari njema kwa watu bila hofu, bila uoga, kwa maneno yetu, zaidi sana kwa maisha yetu. Tubadilike, tuwe wahubiri, tuwe wahubiri wema wa mambo yaliyo mema ya imani na maadili kwa maisha yetu. Lakini pia tuwe makuhani, tukishiriki katika maadhimisho mbalimbali, na pale ambapo tunaweza kuyaadhimisha kwa namna fulani sisi wenyewe tuweze kuyaadhimisha hayo ambayo tunaruhusiwa kuyaadhimisha. Tushiriki katika jumuiya ndogo ndogo, tushiriki katika ibada mbalimbali, tushiriki katika adhimisho la misa takatifu. Tutenge muda kwa ajili na tutakatifuze siku ya Bwana. Lakini pia tumfanye Kristo aendelee kuwa mtawala wetu na mwelekezaji wetu, ili tujifunze kwake na sisi tuweze kuutawala ulimwengu. Tusiuruhusu ulimwengu tutawale, sisi tuutawale ulimwengu. Tuutumie ulimwengu kama njia ya kutufanya kuwa watakatifu, ili sisi pamoja na viumbe vyote tuweze kwenda mbinguni, tuweze kufikia mwisho tukiwa wakamilifu. Tuendelee kumwomba Kristo awe nasi na aendelee kutuangaza, tukimwomba pia Mama Bikira Maria aliye nyota ya uinjilishaji, aliye mfuasi wa kwanza wa Yesu Kristo na mfuasi wa karibu, aendelee kutuombea, na hasa waombee ninyi vijana katika changamoto mnazokutana nazo, muwe jasiri kupambana nazo, msikate tamaa. Tusibaki na malalamiko tu, hakuna ajira, hakuna hiki, hakuna hiki. Tumejaliwa akili pia katika mazingira yanayoonekana yana shida na changamoto nyingi. Sisi kama Wakristo, sisi kama Wakatoliki, tunaweza kufanya nini kujikwamua sisi wenyewe? Tutumie mbinu zipi? Tusibaki kulalamika na kuwa wavivu kwamba hatuna cha kufanya, wakati tumejaliwa akili pia. Tusome mazingira tunayokuwa nayo na tuone ni mambo gani mema yanaweza kututoa hapa tukajikomboa sisi wenyewe, kwa sababu Kristo ni mkombozi wetu. Kristo hajatuacha na Kristo hashindi. Mapendo.